Bwana, klabu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri leo hii wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya mchana mchana hivi. Waliingia uwanjani na kufanya mazoezi yao ya mwisho wakijiandaa na mchezo dhidi ya Yanga ambao utachezwa siku ya kesho kwenye dimba hilo la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, na mazoezi hayo yamefanyika si kawaida watu ambavyo wamezoea, kwa sababu majira saa 7 mchana jua likiwa bado kali sana, Al Ahly wao waliamua kuingia uwanjani kwa ajili ya kupasha na kujiweka sawa. Hii ni kuelekea mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu sana kwa Al Ahly kwa ajili ya pointi 3 ili kusudi kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa ama kuvuka kwenye hatua ya makundi kwenda hatua ambayo inasonga. Kumbuka Yanga wamepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad kwa mabao 3-0 huko nchini Algeria. Wanakutana na mbabe huyu ama bingwa muda wote wa kombe hili la Afrika ambaye ni Al Ahly ambapo utachezwa pale Benjamin Mkapa Stadium kesho majira ya jioni, na hii itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga. Nilisikia baadhi ya mastaff na watu ama timu ambayo imekuja na Al Ahly, yani wale watu wanaoambatana na timu wakizungumza na kuizungumzia Yanga, wanasema Yanga ni timu kubwa, lakini ni timu ya pili, ya kwanza ni Simba. Al Ahly ukiuliza timu kubwa Tanzania, wao majibu yao ni kwamba Simba ndio timu kubwa na sio Al Ahly kama na sio Yanga kama ambavyo Yanga wao wamekuwa wakijinasibu kwamba ni wakubwa kimataifa, na huo ndio ukweli of course, kwa sababu timu nyingi za kimataifa ukiuliza kuhusu Simba wanafahamu, lakini hawafahamu kuhusu Yanga kwa sababu imekuwa sio timu ambayo imekuwa ikishiriki mara kwa mara kwenye michuano hii ya kimataifa kwa muda mrefu sana. Yanga hawajaingia hatua makundi takriban miaka 20 iliyopita, na hii ni kwa mara ya kwanza wanaingia hatua ya makundi, hivyo kuvunja ule mwiko. Kwa hivyo ni lazima Simba ajulikane kwa sababu amekuwa ni timu ambayo imekuwa ikiingia mara kwa mara, kwa hivyo ni timu ambayo imekuwa ikijulikana zaidi kuliko Yanga. Bwana, hii ni Sport Zone upande wa kimchezo, na hakikisha ninakusogezea habari mbalimbali kutoka hapa MTV Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.